Info Channel. Subscribe now.
Sawa, dakika kadhaa tupo na Mama BI.PATRICIA HILLARY, mwimbaji mkongwe kabisa kwenye muziki wa taarabu nchini Tanzania, Afrika na dunia nzima. Maana nilisikia story yako kwamba umekanyaga nchi nyingi, kwanza nchi zote za Afrika umezikanyaga. Ni kweli hilo?
Ni kweli nimekanyaga zote kwa ajili ya kazi yangu hii ya sanaa.
Na Ulaya hadi wazungu wakaimba taarabu.
Wakafurahia sana sana sana.
Miaka yote kwenye game hiyo mmesafisha njia, sasa hivi mpaka muziki umekuwa na heshima kubwa hivi, wazazi wanaruhusu hadi watoto wao. Ni kipi ambacho pengine unajivunia tofauti na mafanikio haya jamii kupokea muziki huo?
Najivunia vitu vingi. Kwanza nimekuwa na marafiki wengi. Kazi yangu inasikilizwa na watu wengi na wanaipenda. Pia vingi tu mimi nimefaidika vitu vingi kwenye mambo ya muziki. Kwanza mwenyewe nafsi yangu naupenda sana muziki. Mambo mengi niliyoyakusudia kuyafanya yametimia kwa ajili ya muziki wangu. Kwa hiyo kiukweli muziki mimi haujaniangusha. Japo ni huku mwisho, mwanzoni nilikuwa muziki hauna chochote. Sasa hivi ndio biashara zinaanza kuonekana. Ina maana kama ni kufurahia zaidi mambo haya nitafurahia kwa sasa hivi. Zamani tumefurahia kiasi kwa sababu wakati ule ilikuwa hakuna biashara. Tuna yani ni starehe, yani tunafurahia kwa ajili ya kuenjoy tu. Mtu umekaa mahali unaburudika, unaimbiwa, ndio hivyo, ndio raha zetu.
Sasa kipaji ndio kimekupa ajira jeshini.
Ni kipaji changu ndio kimenipa ajira, kwa sababu wamekuja kunichukua nikiwa naimba na wakafurahia wakanichukua. Kwa sababu na jeshini kuna vikundi vya burudani.
Ni mwanamuziki huu kama ulikuwa hujui, amefanya kazi kwenye bendi ya jeshi JKT. Kwa hiyo zile nyimbo zote kali unazozisikia, mapenzi, njiwa, zote zilitokea pale. Sasa umiliki kwa sasa hivi vipi? Ni za JKT ama za kwako?
Ni za kwangu sasa hivi. Nimeshafanya umiliki wangu mwenyewe. Sababu ni mali yangu ile.
Sasa hivi tunaongea na mwanajeshi hapa ama umestaafu?
Nimeshastaafu, mimi sio mwanajeshi tena. Sasa hivi niko uraiani. Mimi ni raia mwema tu.
Lakini kwa hiyo kumbe ulikuwa ni mwanajeshi kabisa, ulifanya kazi za kijeshi.
Kabisa nimeivaa combat ya jeshi, nimevaa vyeo vya jeshi, kozi za jeshi zote nimeshakwenda, nikazimaliza. Na mpaka nikafikia kustaafu, niko vizuri.
Sasa watu wanasema mwanajeshi gani mwimba taarabu? Mama, pengine labda ulikuwa si mwanajeshi kama ilivyokuwa ngangari hivi.
Mimi nilikuwa niko ngangari, ukinikuta nimeshika bunduki utaniogopa. Kwenye muziki utanikuta niko kwenye muziki, niko vizuri kwenye muziki, nikija kwenye jeshi nakuwa serious na kazi yangu ya kijeshi. Sababu nimefundishwa hivyo. Na usishangae jeshini kuwa na burudani. Jeshi lina burudani kutokana na nini? Kama vile mambo ya vita. Unakumbuka mavita yalitokea kule, lakini pia vikundi vya jeshi vilikwenda kutoa burudani kwa watu waliopigana wakachoka. Kwa hiyo kuwaweka vizuri kiakili na kuwaweka yani warudi kwenye hali ya kawaida, lazima wape burudani wafurahie. Ndio maana vikundi vimewekwa ndani ya jeshi.
Ulishashiriki kwenye operation nyimbo moja hapo hata kivita hivi?
Kwenye hapana, hizi haijatokea. Haijatokea. Ilitokea bado tuko vijana wadogo, wakaenda wenzetu wakubwa, sisi tukabaki kwa ajili ya kutengeneza burudani, kuwapokea wenzetu na zile burudani.
Ndio zile vita za Kagera nini?
Ai, Kagera, Idi Amin yule ndo alileta vurugu na akapigwa akaondoka zake. Nadhani Mwenyezi Mungu ashamchukua, nchi zimetulia.
Fani nyingine nasikia ni mshonaji wewe.
Nashona vizuri sana nguo, sana.
Magauni, viraka nini?
Magauni, napinda vitenge, napinda kanga za kina mama, magauni ya watoto. Hata kiraka mtu akija mimi namshonea, si ananipa pesa? Ndio yani nafanya hivyo.
Wimbo wako wa Njiwa ni wimbo ambao umeleta mapinduzi makubwa sana.
Kabisa.
Nafikiri kila mtu amependa ule wimbo kwa asilimia kubwa sana. Labda ni wivu tu kwa mtu ambaye haupendi hivi. Yule tulikuwa tunamtafsiri ni chawa, mbea mbea hivi, mpambe, mshenga au kuadi yule njiwa.
Yule alikuwa mpeleka habari, tena habari njema tu, na hakusubiria majibu. Akaona mimi nishaambiwa nipeleke. Ndio maana nikasema njiwa peleka salamu, akapeleka. Yeye akarudi zake, mimi ningojee jibu langu sasa. Na
Na wimbo ule umerudiwa na wasanii wengi sana, hususan wa sasa hivi. Hata LJD, lakini hata Alikiba alipita kwa njia nyingine hivi, lakini neno njiwa lilikuwepo na ndio alipeleka salamu hiyo. Kuna shida yoyote kwa mtu kurudia wimbo kama ule? Inabidi akufuate, maelewano yakoje?
yani akitaka kurudia nyimbo yangu kwa kweli lazima anione, anifuate mimi, na wote uliowasikia kwa kweli wameniona.
Lady Jaydee tumeongea vizuri, nikampatia. Lina alipita hapo, nilimpatia. Sasa hivi kuna binti anaitwa Nali, nimempatia kwa ridhaa yangu. Yaani huwa sinaga shida mtu akinifuata kuja kuniomba, mama mimi naomba hiki, najua amekipenda na nazidi kukiendeleza kile kitu changu. Kwa hiyo mimi nawapa bila shida yoyote.
Nini kinatokea kwenye platform za media, social media? Maana tumeona sasa hivi una hadi account ya social media ya Instagram Patricia Hillary kwenye mabano Njiwa, kwenye YouTube. Ina maana zile nyimbo zako zote zitakuwa kwenye account zako?
Zote zitakuwa kwenye akaunti yangu, kwa sababu kuna watu walikuwa wanafanya ujanja ujanja, lakini baada ya kujiweka sawa nyimbo zote zimesharudi kwenye mikono yangu. Kwa hiyo zitapatikana zote pale kwenye akaunti yangu. Mtu akiingia Instagram Patricia Hillary Njiwa anapata kila kitu changu bila mashaka yoyote. Na
Tutegemee kazi na msanii mpya wa sasa hivi. Maana tuliona pia ulimsifu sana Rayvanny hivi. Kwanza alishaleta majibu yote kama ulimpendekeza ikiwezekana mfanye kazi ya pamoja.
muda ukishasogea nitamuita, nitaongea naye. Na kazi za kushirikiana zipo nyingi. Sasa hivi ndo naendelea kufanya fanya nao kazi, mtazisikia tu.
Kwa hiyo kumbe mpaka sasa hivi Patricia anaimba taarab.
Naimba taarabu, naimba mduara, naimba nyimbo, yani mtazisikia nyimbo tofauti tofauti. Sasa hivi nachanganya nyimbo. Utasikia kisambaa kiko huko. Yani kila aina ya muziki mimi naweza kuimba, labda nisitake tu mwenyewe, lakini nyingi naweza kuziimba.
Kuna wimbo fulani hivi wa Kisambaa wa Pamdi eh? Ni wimbo gani ule alikushirikisha?
Unaitwa Mambeza.
Ni mwanao yule.
Yule ni mtoto wangu kabisa.
Eh.
Ishwi takundana eka mambeza yako. Dunia mamendodo ukikunda kaoge. Hivyo.
Tukimaliza maongezi yetu dakika mbili moja ijayo hivi tutaimba Njiwa kidogo hapa. Ulishawahi kuchanganywa eh? Pengine labda kulikuwa na ushindani na Bi Shakila?
Yule hatukuwa na ushindani, alikuwa tunafanya kazi pamoja. Unaona, lakini watu wanajichanganya. Akiimba Shakila wanasema Patricia, nikiimba mimi anasema Shakila, yani hivyo. Mara nyingi wamechanganya changanya sana, nikawa najitahidi kuwaelimisha, jamani huyo sio Shakila, huyo ni Patricia. Na huyo sio huyo Patricia, huyo, yani hivyo. Walikuwa wanajichanganya tu kutokana na sauti zetu.
Bi Patricia hadi hip hop unawapost wakina Roma kwenye Instagram yako. Unafuatilia mziki wao kweli?
Na ufuatilia na napenda sana kazi za kila aina ya msanii.
Na ni kitu gani kinasababisha umposti msanii fulani, msanii fulani usimposti?
Wote napenda kuwaposti, lakini sasa yule ambaye tayari nimeshakuwa na yani nyimbo yake imesha iniingia, basi namposti. Wala hakuna, yani sina ugomvi na mtu, wala yani tena kwanza nawapenda wasanii wote. Kwa hiyo mimi mtu ninayesikiliza nyimbo yake ikanikaa pale, mimi namposti kwa sababu napenda kazi za wasanii zote.
Mitandao kuna mambo mengi yanatokea. Nao pengine bila shaka upitwi na kitu hivi. Wema Sepetu aliposti my dog amepotea, ametafuta mbwa wake, akaposti kwenye mtandao wa kijamii milioni 1 hivi atakayepata. Ukiona picha kama hizi, mitandao kama hivi, unatamani utomoke, uchomoke kwenye mitandao ama uishi nayo tu hivi?
Yani huwezi kuchomoka kwa sababu kitu kama hiki ni cha kwake, amekitunza, anakilea vizuri na anakipenda. Unamuone, yani ni kumpa tu pole kwamba pole kwa ajili ya kupoteza kitu chako, kwa sababu yeye anakipenda yeye mwenyewe. Na inawezekana kina faida kwake, hatuwezi jua, ni mlinzi huyo. Mbwa mara nyingi ndani ya nyumba anakuaga mlinzi, anakupa taarifa za kitu ambacho kinakuja labda kibaya. Kama kuna mgeni anakuja pia anabweka pale, yani hivyo amependa, hatuwezi kumcrush.
Ukimuona Manunu ama Vanilla utamwambia Wema, mbwa wako ameonekana huko, lete milioni 1.
Yeah, mimi nikimuona nitamwambia mwanangu mbwa huyo hapo, wala sina neno.
Hutaki hela utachukua, utakataa.
Akinipa nitapokea, nitaipokea kwa sababu pesa hakuna mtu anaikataa.
Tumalize na Njiwa hapa bi mkubwa kidogo.
Njiwa peleka salamu kwa yule wangu muhibu, umueleze afahamu kwamba napata tabu, hali yangu mahamumu, maradhi yamenisibu. Ewe njiwa, ewe njiwa, peleka salamu kwa yule, kwa yule wangu muhibu. Kama.
Kumbe ilitokea enzi hizo pia mwanamke kumtongoza mwanaume, si tu mwanaume kutongoza wanawake. Nashukuru mama.
Gangana Info Channel, subscribe now.